Habari, karibuni darasani. Leo nitakwenda kukufundisha jinsi gani ya kufanya makeup, lakini na kuchagua foundation kulingana na rangi ya mteja wako. Hii ni before sijaanza kufanya makeup kwa siku ya leo. Kama ni mgeni, hakikisha umekwisha kusubscribe. Kwanza tutaanza kwa kuchora wanja and then tutashape wanja wetu kwa kutumia concealer kama hivi ambavyo unaona. So, kitu ambacho natakiwa kunote ni kwamba utapaka concealer kulingana na rangi ya mteja wako. Even kama ni mtu mweusi utatumia concealer nyeusi, lakini kama ni mtu mweupe utatumia concealer nyeupe. Okay, chora mstari ambao utakuwa umenyooka. So nitachora na upande wa pili na nitakwambia kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuja kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Tunafundisha makeup, kupamba maharusi, kusuka nywele aina zote, lakini pia tunauza vifaa vya makeup. Kwa karibuni sana. Yeah, tunapatikana Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. So upande wa juu nitachora tu mstari ambao pia utakuwa ni umenyooka. Sawa. Kwa hiyo jitahidi makeup yako iwe safi, kwa sababu makeup sio kumchafua mtu, makeup ni kumremba mtu. Okay. So nita blend, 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 blend concealer yangu kwa ajili ya kuja kupaka eyeshadow. Sorry, kamera ilicheza kidogo lakini it's okay. Nita blend, blend, blend tena and then nitakwenda kupaka eyeshadow yangu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni una future ya kuwa makeup artist, channel sahihi ya kufuatilia ni hii hapa ili upate kujifunza zaidi. Unaona, kwa tuta blend. Hii ni brown color, ni rangi ambayo ni ya brown. Una blend tu simple like that, lakini still bado imeshaonekana tu ni vizuri. And then upande wa mbele utaangalia unaweka nini. Kama mimi nitatumia rangi ambayo ni brown yake, yani I don't know niitaje vipi, lakini it's nice, ni nzuri. Kwa nitapaka majicho yote mawili kama hivi ambavyo unaona. Kisha baada hapo nitakwenda kuweka glitters kwa ajili ya kufanya eyeshadow yangu i glow. Yes. Umeona? Haya, nitaendelea. Nitaweka glitters hizi hapa kama unavyoziona. Nitaweka kidogo tu, usipendelee kuweka glitters nyingi, pia hazileti show nzuri unapokuwa unafanya makeup yako. Okay. So jamani, kwa wale mtahitaji seti za makeup, seti zipo shilingi 200,000, seti imekamilika kabisa. Seti ya shilingi 300,000 inakuwa na begi lake, lakini seti ya shilingi 350,000 inakuwa pia na begi lake. Kwa hiyo karibuni sana. Upande wa mwishoni nitawekea hizo seti na upate kuona makeup zetu ni nzuri, na ukinunua seti unaweza ukamremba mteja rangi yoyote ile. Wa mikoani tunatuma kwa uaminifu jamani. So nitaenda kuweka kope kama hivi ambavyo unaona. Just simple tu. Usitumie nguvu nyingi sana ukaenda ukamuumiza mteja. Na uzuri ni kwamba hii kope bwana inakuwa ina glue yake. Kama hauna, zipo gundi ambazo nitakuonyesha unaweza ukatumia. Sehemu yoyote unaweza ukaipata, kwetu pia ipo. So nitapaka concealer kwa ajili ya kushape au kuchonga sura ya mteja wangu. Lakini pia cha kuzingatia hapa ni kwamba usitumie concealer nyingi, na chochote unachopaka kwenye makeup basi usiweke kingi. Ukizidisha tu kipimo, end of the day unakuta mteja hana muonekano mzuri. Okay? Unaona? So nitapaka concealer yangu and then nitakuonyesha ile hatua inayofuata. Nitachukua foundation hii hapa. Foundation zetu zipo, hazichuji, bei yake ni shilingi 25,000. Kwa hiyo karibuni sana. So unanunua vifaa sehemu nyingine alafu unasema makeup yangu haitoki kama ya kwako. My dear, ni vitu viwili tofauti. If you need my look, tumia brand ambayo natumia mimi. Brand yangu tunatumia utaipata wapi? Utaipata kwangu mimi. Okay? So baada hapo utakwenda kupaka poda. Maana foundation ilivyokaa, no filter, no editing. Hii tunaita ni fresh from camera. Okay? Umeona, no filter, no what. Then nitapaka poda. Baada ya hapo nitakwenda kutumia setting powder kama hii ambayo unaiona. Na kisha nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nazidi kuwakaribisha jamani. Kwa nyinyi ambao mnataka vipodozi, tunauza vipodozi, tutakuonyesha jinsi gani ya kutumia kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tutakufundisha bure siku 3. Okay. Kwa wale ambao mtahitaji kitu kimoja kimoja, tembelea dukani kwetu, Vitu vipo jamani. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu wazuri, tunawapenda sana. Mliopo mikoani tunatuma kwa uaminifu, au unaweza ukamwagiza hata ndugu yako dukani kwetu akaja akakuchukulia vifaa vyako, no problem. Okay? Umeona jinsi ambavyo mteja wetu amependeza. Kwa hiyo ni kicheto cha dakika 5 tu, lakini makeup imeonekana nzuri hivi. Kisha tutakwenda kumalizia na lipstick and then nitakuonyesha muonekano mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Ada yetu shilingi 300,000 kwa wale ambao wanasoma makeup na kusuka. Karibuni sana sana sana. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Karibuni, na huu ndio muonekano wa mwisho. Baada ya hapo nitakuonyesha ile seti ambayo ni ya vifaa. Karibuni. Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.